Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina takatifu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nikukaribishe kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu kizuri cha Spiritual Menu. Ni kipindi ambacho kipo maalum sana kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, mada mbalimbali ambazo zitakuwa zinakujia kupitia akaunti zangu za Facebook, Instagram, Twitter, TikTok na nyingine nyingi. Kusudi kubwa lilikuwa ni kupashana, kueleweshana na kutiana moyo kupitia neno la Mungu, hasa ukichukulia kwamba mimi ni kwa huduma ni mchungaji na mwalimu mkufunzi wa vyuo vya Biblia kwa muda mrefu. Kwa hiyo ninakushirikisha yale ambayo ninaamini ni ya msingi na yanayoweza kukujenga wewe, lakini kujenga mwili wa Kristo. Leo ninataka tuanze na kitu ambacho ni cha msingi sana. Nataka tuzungumze au kuangalia mambo matano ambayo Mkristo au muumini unatakiwa kumwombea sana mchungaji wako au kiongozi wa kiroho. Nianze kwa kusema kwamba Mungu katika mpango na makusudi yake mara zote au mara nyingi niseme, anapotaka kutimiza kitu fulani katika ufalme wake huwa anatumia watu ambao amewachagua au amewatenga kwa ajili ya kazi maalum. Huu ni mfumo ambao Mungu mwenyewe ameuchagua kuanzia Agano la Kale. Aliwainua watu katika majira na nyakati mbalimbali kwa ajili ya kutimiza kile ambacho alikuwa amekusudia. Mungu anapoanza kuumba mbingu na nchi na anapotaka kufanya vitu fulani fulani hapa duniani, Mungu alimtumia Adam. Kwa Adam anakuwa ni wakala, anakuwa ni chombo cha Mungu cha kutimiza kile ambacho alikuwa anataka kiweze kufanyike. Kwa hiyo mtiririko huo ni endelevu katika Agano lote la Kale. Tunaona Mungu akiwainua watu mbalimbali kwa ajili ya kutimiza jambo lake. Hapa tunakutana na watu kama kina Nuhu, tunakutana na watu kama kina Ibrahimu, tunakutana na watu kama kina Ayubu, tunakutana na watu kama kina Daudi, tunakutana na watu kama kina Ezekiel, tunakutana na watu kama kina Yona, tunakutana na watumishi mbalimbali ambao Mungu aliwatenga kwa ajili ya kazi maalum. Ni katika mtiririko huo huo hata tunapokuja kwenye Agano Jipya, wako watu ambao walikuwa wametengwa maalum kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na tunaposoma kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 na kuanzia ule mstari wa 11, 12, 13, 14, Biblia inatukumbusha kwa habari ya watumishi wa Mungu ambapo Mungu ameteua au amewaweka au amewatenga watumishi wa Mungu kwa ajili ya kutimiza mpango na makusudi yake. Nikianza kusoma hilo andiko katika kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 na mstari wa 11, Biblia inatukumbusha mambo yafuatayo. Waefeso sura ya 4 na mstari wa 11 anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo na kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo Mungu anapotimiza makusudi yake, wako watu ambao anakuwa amewatenga kwa ajili ya kusudi lake. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mtumishi wa Mungu katika mwili wa Kristo au kiongozi wa kiroho ni zawadi ya Mungu kwa kanisa, ni zawadi ya Mungu kwa mwili wa Kristo. Yeye ni chombo cha Mungu kinachotumika kusukuma mbele kazi ya ufalme wa Mungu duniani. Hata hivyo, katika kutimiza wito huo mtakatifu anakabiliwa na mapambano mengi ya kiroho, shinikizo la huduma na majukumu mazito yanayohitaji msaada wa Mungu kila siku. Na ni kwa maana hiyo sasa, kwa sababu huyu mtu anakuwa yuko mstari wa mbele au ndio chombo ambacho Mungu anakitumia kutimiza makusudi yake, anakuwa anapambana na mambo mengi sana. Sasa ili aweze kutimiza yale ambayo Mungu ameyaweka ndani yake, mzigo alionao na wito alionao, anahitaji sana maombi ya watu wengine. Tunamwona Mtume Paulo katika huduma yake alihitaji sana maombi, alihitaji sana maombi kutoka kwa watu. Anasema niombeeni. Anasema niombeeni ili kazi ya Mungu iweze kwenda.
Sasa Mtume Paulo ni kielelezo cha watumishi wengine wote ambao wanamtumikia Mungu na jinsi ambavyo wanahitaji kubebwa na maombi. Tunasema huduma ya kiroho ni wito wa heshima kubwa, lakini pia ni eneo lililojaa changamoto, mashambulizi na majaribu mengi. Kwa kiongozi wa kiroho, awe mchungaji, awe mwalimu, awe nabii, awe mtume, awe mwinjilisti, hubeba mzigo mkubwa sana na watu anaowaongoza, mzigo wa kiroho. Na kwa maana hiyo sasa, katika majukumu haya, huyo kiongozi wa kiroho, mtumishi wa Mungu, anahitaji msaada wa Mungu unaokuja kupitia maombi ya wale anaowaongoza au maombi ya wale ambao anawatumikia. Maandiko yanatufundisha kuwa maombi ya watakatifu ni silaha yenye nguvu isiyoshindwa. Mtume Petro na Mtume Paulo kwa nyakati mbalimbali walihimiza kanisa au watakatifu mara kwa mara kuwakumbusha kuhusu kwa habari ya maombi. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba watumishi waliokuwa wamejazwa Roho Mtakatifu walitambua kwamba mafanikio ya huduma yao yalitegemea msaada wa maombi kutoka kwa watu wengine. Ni katika mtiririko huo nami nimekuja na mfululizo wa mambo matano ambayo ni ya msingi sana yanayohitajika kumwombea huyo mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ameweka vitu ndani yake, na ili vitu viweze vikutokea, huyu mtu anahitaji msaada wa kuombewa na watu wengine. Sasa yako maeneo matano ambayo kwa mtazamo wangu, kwa ujuzi wangu na kwa mafunuo ya Roho Mtakatifu, haya ndiyo maeneo ambayo tunahitaji kuwekea mkazo. Kwa hiyo fundisho hili linakujia kupitia kitabu ambacho nimekiandika kinaitwa Mambo Matano ya Kumwombea Kiongozi Wako wa Kiroho. Mambo matano, yako mengi, lakini haya yanabeba vitu vingi ambavyo ukimwombea huyo mtumishi wa Mungu, mchungaji wako, kiongozi wako wa kiroho, atakuwa salama na huduma yake itakuwa iko vizuri sana, kwa sababu huduma aliyowekewa ndani yake na wito ule unahitaji kubebwa na watu wengine. Kwa hiyo mambo haya matano ambayo nitakuwa nikiyazungumza, jambo la kwanza, kiongozi wa kiroho, mchungaji au mtu yoyote ambaye anatumika, ana mzigo, ana maono, ana wito, anahitaji kuombewa kuhusu uhusiano wake na Mungu, ili adumu katika utakatifu, adumu katika upendo, adumu katika utii kwa Bwana. Kwa nitaenda kulizungumza hilo pia. Lakini anahitaji kuombewa kuhusu ufahamu wake, ili awe na hekima, awe na maamuzi sahihi katika kuongoza na kutumika. Katika hapa tutaangalia mifano kadha wa kadha ambayo watumishi wa Mungu walifanya maamuzi ambayo hayakuwa sahihi, na kwa sababu hiyo kundi walilokuwa wanaliongoza likaingia katika matatizo au majanga makubwa sana. Kwa hiyo kiongozi anahitaji kuombewa ili awe na maamuzi yaliyo sahihi. Lakini kiongozi anahitaji kuombewa ndoa na familia yake, ili nyumba yake iwe na mfano mzuri na ngome ya amani na baraka. Kiongozi wa kiroho, mchungaji au mtu mwingine yote anayetumika katika mwili wa Kristo anayo familia. Familia inapokuwa na amani, familia inapokuwa na utulivu, familia inapokuwa inamsapoti katika kile ambacho Mungu amewekeza ndani yake, huyo mtu anaweza akafanya vizuri. Lakini jambo lingine la nne ni kuomba kwa ajili ya afya, ili awe na nguvu na uimara wa kutimiza wito na huduma ambayo Mungu amempa. Huyu kiongozi wa kiroho anahitaji asiwe dhaifu, anahitaji kuwa imara katika afya ya mwili wake na afya ya akili. Lakini jambo lingine ambalo ni la msingi la kuombea ni uchumi wake, ili asizuiliwe na changamoto ya kifedha katika kutimiza huduma aliyoitiwa. Kuna mahusiano makubwa sana kati ya huduma, wito na fedha. Kuna nyakati ambazo ili huduma na wito ambao Mungu amenitia au amewekeza ndani yangu ili uweze kwenda, unahitaji pesa. Kwa hiyo kuomba kwa ajili ya uchumi wa mtumishi wa Mungu au pale anapotumika pawepo na fedha zitakazosaidia kuibeba huduma ni kitu ambacho ni cha msingi sana. Kwa hiyo kupitia maombi haya matano, waumini wanashiriki moja kwa moja katika mafanikio ya huduma ya kiongozi wao, na maombi haya ni mbegu ya baraka ambayo huwa ni kinga na huleta matokeo makubwa ya kiroho kwa kanisa lote. Kwa hiyo karibu sana uweze kuendana na mimi katika mfululizo huu wa fundisho la mambo matano ya msingi ya kumwombea mchungaji wako au kiongozi wako wa kiroho. Na nianze kwa kusema kwamba Mungu anapokuwa ana jambo, anapokuwa ana kusudi, tumeona katika Biblia ni kwamba Mungu aliwaita watu, Mungu aliwatenga watu ili waweze kufanya mambo mbalimbali. Aliwaita kina Musa, anamtenga Musa kwa ajili ya kazi yake. Kwa hiyo Mungu anapotaka kukamilisha makusudi au jambo lake, hufanya hivyo kwa kuweka wito na msukumo ndani ya mtu ambaye huyo mtu anakuwa amechaguliwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo katika Biblia pia, Agano la Kale na Agano Jipya, tunaona Mungu akiwatumia watu mbalimbali kwa kuwapa mpango ambao ilibidi wautimize, na kuna mifano kadha wa kadha. Unapofuatilia maisha kama ya Musa, Musa alipewa mambo ya kufanya na Mungu alimwelekeza kabisa. Unaposoma kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 25 na mstari wa 40, nikienda pale mara moja, kitabu cha Kutoka sura ile ya 25 na mstari wa 40, maneno ya Mungu yanasema hivi. Mungu anamwambia Musa, anasema, nawe angalia ya kwamba uvifanye kama mfano wake ulioonyeshwa mlimani. Kwa hiyo Musa ameenda mlimani, ameenda kuomba, Mungu amemsemesha, Mungu amempa ramani ya vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike. Sasa huyu mtumishi wa Mungu anayo maono, anao mzigo ambao Mungu amewekeza ndani yake. Kwa hiyo sasa mpango na makusudi ya Mungu vinaenda kutokea au kutimia kupitia kwa huyo mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo unakuta mtumishi wa Mungu ana vitu ambavyo Mungu amewekeza ndani yake, na ili hivi vitu viweze kutokea ni lazima huyu mtu abebwe. Kwa hiyo tunaona hapa kabisa ya kwamba Mungu huwaita watu ili aweze kuwatumia kufanikisha na kutimiza mpango na makusudi yake. Kuna huo mfano wa Musa ambao tunaona jinsi ambavyo Mungu alimwinua na kumwita kwa ajili ya kuwasaidia wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa kule Misri na kwenda katika nchi ya ahadi. Lakini tunao mfano mtu mwingine anaitwa Nuhu. Huyu Nuhu Mungu alimtumia kama chombo cha kuleta wokovu katika wakati wake, na Mungu alimwita na kumtenga Nuhu kwa ajili ya kuwa msaada kwa jamii ya wakati ule iliyokuwa imemwasi Mungu. Na Mungu alimwambia Nuhu atengeneze safina ambayo kupitia hiyo Mungu alikuwa anaenda kuokoa watu ambao baadaye angeweza kuwatumia kutimiza mpango na makusudi yake. Kwa hiyo katika Agano la Kale tunaona jinsi ambavyo Mungu anawatumia watu viongozi ambao ndani yake ameweka makusudi, ameweka mipango, ameweka maono ambayo katika hayo Mungu anajidhihirisha na kujifunua. Katika Agano Jipya tunao watu kama kina Paulo, kina Petro. Hawa ni watu ambao Mungu alikuwa ameweka mzigo na maono na mipango ambayo ilikuwa katika hiyo Mungu aweze kujidhihirisha na kujifunua. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi kupitia viongozi ambao anakuwa amewatenga na kuwaweka maalum kwa ajili ya jambo lake. Sasa hawa viongozi ni watu ambao ni wanadamu wa kawaida. Ili mipango na makusudi ya Mungu iweze kutimia, hawa watu wanahitaji kuwezeshwa. Sio maombi yao tu ambayo yanakuwa yanawabeba, ni maombi ya watu wengine. Kwa hiyo huyu kiongozi kwa namna nyingine tunamwita kwamba ni mbeba maono, he is a vision bearer. Kiongozi wa kiroho hupewa maono kutoka kwa Mungu mwenyewe. Mungu anampatia ili aweze kuyatimiza yale. Kwa hiyo Bwana anapotoa maono anampa mtu huyu kiongozi anawajibika kuhakikisha ya kwamba yale maono yanatimia au kile kitu kinaweza kikatokea. Kwa hiyo yeye tunamuona kama agent au wakala wa mipango na makusudi ya Mungu, na yeye kwa lugha ya kithiolojia au ya kibiblia tunamwita ni vision bearer au mbeba maono, mbeba kusudi la Bwana ambaye Mungu anakuwa amemwita na kumteua hapo. Kwa hiyo huyu mbeba maono au mbeba kusudi la Bwana, yeye anakuwa ni mtu ambaye kwanza amesikia sauti ya Mungu kwa namna mbalimbali ambazo Mungu amesema naye. Na Mungu anaposema na watu wake kwa ajili ya jambo lake, huwa ana namna mbalimbali za kuweza kusema. Mungu alisema na Musa kupitia kichaka kilichokuwa kinawaka moto. Lakini Mungu alivyosema na Musa ni tofauti na alivyosema na Yoshua, ni tofauti na alivyosema na manabii, ni tofauti alivyosema na watu wengine. Kwa hiyo Mungu hutumia viongozi wa kiroho kama vyombo vya kubeba na kutekeleza kusudi lake. Kila maono makubwa duniani yalianza na mtu mmoja aliyeamua kusikia sauti na kuitii hiyo sauti. Kwa hivyo basi, kiongozi wa kiroho ni mteule wa Mungu, mtoa maelekezo na mtekelezaji wa kusudi la Mungu kwa watu wake. Na ni kwa maana hiyo sasa, huyu mtumishi wa Mungu anahitaji kubebwa, anahitaji kusaidiwa, na hasa katika maeneo yale matano ambayo nitaenda kulifafanua moja baada ya jingine. Na huyu mbeba maono, ili kile kitu ambacho Mungu amewekeza ndani yake kiweze kutokea, kiweze kufanyika, zipo nguvu ambazo zinamsaidia. Na nguvu ya kwanza ni ya mahusiano ya yeye na Mungu, kwa sababu Mungu ndiye ambaye amepanda maono ndani ya yule mtu. Kwa hiyo jinsi ya kuyatimiza yale maono, inabidi awe ni mtu ambaye ana mahusiano ya mara kwa mara, ana mazungumzo ya mara kwa mara na yule mwenye jambo. Mwenye jambo ni nani? Mwenye jambo ni Mungu. Kwa hiyo nguvu ya mbeba maono, nguvu ya kiongozi wa kiroho ni mahusiano yake ya mara kwa mara na yule mwenye mpango. Ndivyo tunavyoona watumishi wa Mungu waliofanikiwa katika Agano la Kale na Agano Jipya, walikuwa na muda wa kutosha kwenda mbele za yule aliyewaita, kwenda mbele za yule ambaye amewabebesha ule mzigo. Musa alikuwa na muda wa kutosha. Biblia inatuonyesha alikuwa na muda wa kutosha kwenda mbele za Mungu. Musa alikuwa anaomba, ameomba siku 40 mchana na usiku, ameenda mlimani. Hiyo yote ni kupata maelekezo ya kusudi ambalo Mungu amemwitia. Ndivyo tunavyowaona mitume, ndivyo tunavyowaona manabii, ndivyo tunavyowaona wafalme, ndivyo tunavyowaona watu mbalimbali ambao Mungu alikuwa amewaita. Nguvu yao kubwa ya kutimiza kile ambacho Mungu alikuwa amekiweka ndani yao ilikuwa ni muda wa kutosha, yani muda wa maombi, ili waweze kuomba Mungu awaelekeze, awape namna ya kuweza kufanya kile alichokuwa amekusudia. Lakini nguvu ya pili huwa ni wale watu wanaotegemeza yale maono. Hawa tunaita wategemezaji au vision supporter. Nguvu ya kiongozi wa kiroho, nguvu ya mbeba maono ni wategemeza maono, ni wale watu wanaombeba, ni wale watu wanaotekeleza kile ambacho Mungu ameweza kuyaweka ndani ya yule mtu. Kwa hiyo tunasema maono ya Mungu hayawezi kutekelezeka bila ya yule aliyepewa yale maono, lakini bila ya wale wanayo support au wanaoyategemeza, ambao wamekwisha kuelewa kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani ya yule mtu. Sasa wategemeza maono huwa ni wale wanaoongozwa. Wategemeza maono ni wale ambao Mungu amempa yule kiongozi hao watu waweze kusimama naye katika hilo jambo. Na kila yalipo maono ya kimungu huwa kuna wategemezaji maono ambao Mungu huwa anawainua kwa namna mbalimbali waweze kusimama na yule mtumishi wa Mungu. Katika Agano la Kale tunapomwona Musa, alikuwa na watu ambao walisimama pamoja naye, ambao Mungu aliwainua, kina Huri, kina Haruni, wapo kina Bezaleli, kina Yoshua. Hawa ni watu ambao walisimama naye kuyategemeza yale maono ambayo Mungu alikuwa ameyaweka kwa Musa, au ule mzigo au lile jambo ambalo Mungu alikuwa ameliweka, kulikuwa na watu nyuma ya yale maono. Kwa hiyo ni muhimu sana. Na hata katika Agano Jipya tunamuona Yesu akiwa ana jambo lake ambalo ni jambo la kuleta ukombozi, lakini nyuma ule mpango na yale makusudi tunamuona Yesu akiwa na wategemeza maono.
Wale ni wanafunzi ambao walisimama na kile kitu ambacho Yesu alikuwa nacho, ile mission ambayo Yesu alikuwa nayo ilikuwa na watu nyuma yake. Mtume Paulo alikuwa na watu ambao alisimama nao kwa ajili ya kutimiza lile jambo, lakini kuna wale waliokuwa wanasapoti ile huduma. Tunaposoma kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 15 hadi wa 16, Mtume Paulo anaongea maneno haya, anasema, ninyi pia wenyewe mnajua enyi Wafilipi ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu, kwa kuwa hata huko Tesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Na unaposoma kitabu cha Wakorinto 3:9 anasema, kwa maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Kwa hiyo hii ina maana ya kwamba kazi ya Mungu ili iweze kwenda, yupo mbeba maono, yupo aliyepewa ile kazi au ile huduma, lakini wapo wategemezaji maono yale ambao wanategemeza kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo maono hayawezi kutimizwa na mtu mmoja. Mungu mpa kiongozi maono, lakini huteua waumini washirika kama wasaidizi na washiriki katika kuyatekeleza yale maono. Mshirika anayejiunga katika huduma yoyote ile, yeye ni mtu ambaye anategemeza yale maono ambayo Mungu anakuwa ameyapanda kwa ajili ya mtu. Kwa hiyo kila mtegemeza maono ni mjenzi anayesaidia kujenga nyumba ya kiroho ya Mungu. Na hawa wategemeza maono wapo ambao wanaomba, lakini wapo ambao wanawekeza mali na fedha katika maono yale. Wako ambao wanawekeza ujuzi katika yale maono ambayo Mungu amempa mtumishi wake. Katika huduma ya Yesu, ukisoma kitabu cha Luka sura ya 8 na mstari wa 3, Biblia inasema, na wanawake wengine wengi waliokuwa wanamsaidia kwa mali zao walikuwa wakiwekeza katika huduma ya Yesu. Lakini tumesoma kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4, tunaona jinsi ambavyo Paulo anawashukuru kanisa la Filipi kwa kusaidia huduma yake kifedha. Kwa hiyo hii ina maana ya kwamba huyu mbeba maono amepata wategemezaji. Kwa hiyo nikutie moyo wewe unayesikiliza, unayenifuatilia, ya kwamba mahali pale ambapo Mungu amekuweka, amekuweka pia kwa ajili ya kusudi maalum, nalo si jingine ikiwa ni pamoja na kutegemeza ile kazi ya Mungu au yale maono ambayo yako mahali pale. Kwa hiyo tunasema kila maono ya kiroho yanahitaji rasilimali ili kuweza kufanikiwa. Yanahitaji majengo, yanahitaji vifaa, yanahitaji usafiri, yanahitaji huduma za watu ili iweze kwenda. Na mshirika yeye ni mtegemeza maono namba moja, na anapotambua nafasi ya kwamba yeye yupo kwa ajili ya kutegemeza yale maono, anakuwa anafanya kazi ambayo ni ya msingi sana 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 katika mwili wa Kristo, na yeye anakuwa na sehemu katika kazi ya Mungu ambayo Mungu anakuwa ameiweka. Sasa huyu mtu wa Mungu, huyu kiongozi wa kiroho anahitaji kuombewa maeneo makubwa matano ambayo naomba nianze kuyafafanua hapa, ambayo yanapatikana pia katika kitabu ambacho ninakitumia. Kiongozi wa kiroho asiye na maombi ni kama askari asiye na silaha. Maombi humfanya awe na uhusiano wa kina na Mungu, na hii ni jambo la msingi sana. Apowe na uhusiano wa kina na Mungu, apate uelekeo sahihi, apate nguvu ya kiroho na moyo uliothabiti. Kwa hiyo kila kiongozi wa kiroho anapaswa kuwa mtu wa maombi kabla ya kuwa mtu wa kazi. Yaani lazima awe na mahusiano na Mungu mwenye kazi kabla hajawa na mahusiano na kazi ya Mungu. Kwa hiyo kwanza kuwa na mahusiano na Mungu mwenye kazi kabla hajaanza kuifanya kazi ya Mungu. Na kwa maana hiyo pia tunajua kwamba shetani anafahamu sana sana nguvu ya kiongozi wa kiroho kwamba inategemeana sana na mahusiano yake na Mungu na jinsi ambavyo huyu mtu anajitoa kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo maeneo haya pia Ibilisi huwa ana mbinu mbalimbali za kumfanya kiongozi awe dhaifu katika maombi, lakini kuwasahaulisha watu wanaofanya kazi na mtumishi wa Mungu kuweza kumwombea. Kwa hiyo sasa jambo la kwanza tunasema kwamba la kumwombea kiongozi wako wa kiroho, mchungaji wako, au mahali popote ambapo Bwana amekuweka, yupo mtu ambaye anakuongoza, yuko mtu ambaye anasimama kwa ajili ya kuleta maelekezo ya jinsi ambavyo Mungu anataka afanye kazi.
Huyu mtu unatakiwa kumwombea sana kiroho chake au ushirika wake na Mungu. Ni jambo la msingi sana. Ushirika wa kiongozi wa kiroho na Mungu ndio uzima wa kundi. Kwa kiongozi anapokuwa ametetereka katika mahusiano yake na Mungu, huwa anaweza kulipotosha kundi. Na ndiyo maana sasa ni muhimu sana kumwombea huyu mtumishi wa Mungu awe na mahusiano ya kina na Mungu. Viongozi wa kiroho huwa wanashambuliwa na ibilisi shetani katika eneo la mahusiano na Mungu. Mtu anakosa kipindi cha kuwa karibu na Mungu kwa njia ya maombi, vipindi vya kusoma neno la Mungu, anakuwa busy sana na kazi ya Mungu, lakini hana muda na Mungu wa kazi. Kwa hiyo Mkristo mwamini au mshirika anatakiwa kusimama kwa ajili ya kumwombea kiongozi wake wa kiroho katika eneo hili, kwamba baba yetu wa kiroho au kiongozi wetu huyu tunamwombea ili azidi kuwa na mahusiano ya kina na Mungu huyu mwenye kazi, kwa sababu pasipokuwa na mahusiano ya kina na Mungu mwenye hii kazi, Mungu mwenye huu wito, Mungu mwenye hii huduma, huyu mtu anaweza akaleta maongozi ambayo sio sahihi. Tunaposoma historia ya taifa la Israeli, tunaona viongozi walipokuwa na mahusiano ya kina na Mungu ndipo taifa lilipokuwa katika uamsho. Angalia nyakati za Daudi. Daudi alikuwa ni kiongozi ambaye katika majira na nyakati zake alidumisha sana mahusiano ya yeye na Mungu. Na kwa sababu hiyo sasa taifa lilikuwa liko katika viwango vya juu sana katika mahusiano yake na Mungu. Taifa lilikuwa katika uamsho mkubwa sana. Taifa liliweza kutimiza makusudi ya Mungu ni kwa sababu kiongozi aliyekuwepo alikuwa ana mahusiano ya kina na Mungu. Kwa hiyo sasa sisi watu ambao Mungu ametuweka kuwa chini ya viongozi, tunaongozwa na yule mtumishi ambaye Mungu amemweka mahali pale. Hebu tuombe kwa ajili yake ili Mungu amsaidie aweze kuwa na mahusiano ya kina na Mungu. Unajua, mtu mwenye mguso, mtu mwenye influence, mtu ambaye ana wafuasi wengi anaweza akasema chochote kile na akaaminika na akakubalika. Sasa tunapoangalia historia ya kanisa, tunakuja kugundua kwamba kuna nyakati ambalo kanisa lilipita misukosuko, viongozi waliweza kupata maono au mafunuo ambayo mengine yalikuwa sio mafunuo ya kimungu, na waliyafuata yale mafunuo na wakajikuta kwamba wanalipeleka kundi la Mungu katika mstari ambao haukuwa wenyewe. Lakini nini kinatokea? Ni kwa sababu huyu mtu alishindwa kupokea maongozi ya Mungu, alishindwa kusikia sauti ya Mungu vizuri, na wakati mwingine alifuata mawazo yake na yakamtoa katika mstari. Kwa hiyo ili kundi la Mungu liendelee kuwa salama, wale wanaoongozwa ni wajibu wao kumwombea huyu mtumishi wa Mungu, huyu baba, ili aweze kuishi katika mstari wa Mungu. Kumwombea huyu kiongozi aweze kuwa na unyenyekevu, kwamba Mungu anapokuwa anamtumia asije akabadilika. Tuna habari ya mtumishi mmoja katika Biblia anaitwa Uzia. Biblia inasema Uzia alianza vizuri sana. Unaposoma kitabu kile cha Nyakati wa Pili sura ile ya 26 kuanzia mstari wa kwanza, tunaona jinsi Uzia alivyoanza kwa unyenyekevu, akiwa anamuomba Mungu, akiwa anasikiliza mashauri, akiwa anaenda vizuri kabisa katika mpango mzima wa utumishi ambao Mungu alikuwa amemwita. Lakini alivyokuwa anaendelea, Biblia inasema alivyokuwa mtu maarufu, alivyokuwa na ukuu, moyo wake uliinuka. Na kwa sababu moyo uliinuka, akawa na kiburi, akataka kufanya vitu ambavyo havikuwa ni maelekezo kwa mujibu wa sheria au kwa mujibu wa Torati. Na kwa sababu hiyo alijikuta anakosea, na kwa kuwa alikosea aliadhibiwa na Mungu. Hii habari inapatikana katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 46. Unaweza ukasoma kwamba Uzia alikufa kifo cha aibu. Alianza vizuri lakini alimaliza vibaya. Kwa nini? Alipata kiburi. Alikuwa na mafanikio makubwa sana ambayo yalimshinda kuweza kuyabeba. Sasa Uzia kama kiongozi alipata jaribu hilo ambalo alishindwa kulishinda. Inawezekana kabisa mtumishi wa Mungu, Kiongozi baba yako wa kiroho ambaye anamtumikia Mungu kwa nia njema kabisa, asipobebwa kwenye maombi anaweza akazidiwa na mafanikio, anaweza akazidiwa na vitu vinavyoendelea. Wakati mwingine akaona pengine wala hamuhitaji Mungu. Sasa tunahitaji kuwaombea hawa watumishi wa Mungu ili Mungu awaponye na vitu vingi, kimoja wapo kikiwa ni kiburi, moja wapo ikiwa ni roho ya kujiamini na kutokutaka kupata mashauri. Kwa hiyo hii yote inawezekana kabisa kama ataombewa, Mungu amsaidie aweze kusimama na kuwa na mahusiano mazuri na mahusiano ya kina na Mungu aliyemwita na Mungu ambaye amempa hiyo huduma. Ndio maana Mtume Paulo anasisitiza sana kwa habari ya maombi, anasema ninaomba mniombee. Mtume Paulo ni kielelezo cha kiongozi wa kiroho aliyehitaji maombi toka kwa watu waliokuwa anawaongoza. Unaposoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 25 anasema ndugu zangu tuombeeni. Waefeso 6:18-19 anasema mkiomba kwa roho kila aina ya maombi na kwa ajili yangu, ili neno lipate kupenya na kupata kibali mbele za watu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anahitaji maombi. Usimsahau mtumishi wa Mungu kumwombea, kwa sababu maombi yako yatamfanya awe na unyenyekevu, maombi yako yatamfanya awe mtii, maombi yako yatamfanya amsikilize Mungu, maombi yako yatamfanya awe na wakati wa kutosha wa kutafuta uso wa Mungu, kwa sababu huyo mtumishi asipokuwa na mahusiano ya kina na Mungu, lazima adui atampiga, anaweza akampofusha, na kwa sababu ana watu ambao anawaongoza, wako watu ambao watamfuata. Kwa hiyo moja kati ya target za Ibilisi shetani ni pamoja na kuwaondoa watumishi wa Mungu katika mahusiano ya kina ili wakosee na waweze kulipotosha kundi. Kwa hiyo usalama wa kundi unatokana na usalama wa kiongozi wa kundi, na usalama wa kiongozi wa kundi unategemeana na jinsi ambavyo anakuwa na mahusiano ya kina na Mungu mwenye ile kazi, na mahusiano yao ya kina na Mungu mwenye kazi yanategemeana na jinsi ambavyo yeye anabebwa na wale anaokuwa anawaongoza. Kwa hiyo ni muhimu sana uweze kuwa na muda wa kutosha katika kumwombea kiongozi wa kiroho. Eneo la pili ambalo ni la msingi sana, ambalo tunahitaji kuomba kwa ajili ya viongozi wetu wa kiroho, wachungaji wetu, au mtu yeyote ambaye Mungu amempa dhamana ya kulichunga na kuliongoza kundi, ni kuomba kwa ajili ya ufahamu wake, uwezo wake wa kuchanganua mambo. Tunasema maamuzi ya kiongozi wa kiroho ni dira ya mwelekeo wa kundi. Kwa hiyo ni wajibu wa kila muumini kumwombea kiongozi wake wa kiroho awe na ufahamu, hekima na uelewa wa kimungu ili aongoze kundi la Mungu kwa njia sahihi na salama. Kiongozi wa kiroho hawezi kutimiza wito ipasavyo bila msaada wa maombi ya wale anaowaongoza, hasa kwa ajili ya kuwa na ufahamu na uwezo wa kimipango. Tunashiriki moja kwa moja katika kudumisha afya ya kiroho na mafanikio ya huduma yake pale tunapokuwa tunamwombea. Sasa kwa nini ni muhimu sana kumwombea kiongozi wa kiroho awe na ufahamu mzuri, awe na ufahamu wa kutosha? Ni kwa sababu maamuzi ya kiongozi wa kiroho huathiri mwelekeo wa kundi. Kiongozi wa kiroho ni kama nahodha wa merikebu. Maamuzi yake huamua kama kundi litaendelea salama au litapotea njia. Ikiwa kiongozi hana ufahamu wa kiroho, anaweza kuongoza kwa hisia au kwa maoni binafsi bila mapenzi ya Mungu. Biblia inasema katika Mithali ile 11:14 anasema pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa ushauri taifa huokoka. Kwa hiyo maombi kwa ajili ya ufahamu wake ni ulinzi wa moja kwa moja kwa mwelekeo wa kanisa zima. Kwa hiyo hebu omba kwa ajili ya ufahamu na maamuzi ya kiongozi wako wa kiroho. Tuna mifano katika Biblia ambayo viongozi walikosea kwa sababu ya kufanya maamuzi yasiyo sawa. Utakumbuka Daudi, kuna nyakati ambazo aliamua kuwahesabu wanajeshi yake au wapiganaji wake. Unasoma katika kitabu cha Nyakati wa Pili ile sura ya 24 Na mstari wa kwanza tunaona jinsi ambavyo Daudi alikosea katika kufanya maamuzi, na kwa maana hiyo sasa maamuzi yale yalikuwa ni kinyume na mapenzi na makusudi ya Mungu, na kwa sababu yeye ni kiongozi akajikuta kwamba ameliingiza taifa katika tabu, katika shida. Ni kwa nini? Kwa sababu alikosea katika kufanya maamuzi. Kwa hiyo tunasema kwamba ili kiongozi awe na maamuzi sahihi, awe ni msikivu, awe ana mipango na maono ambayo yanaendana na mahitaji ya wakati, yanaendana na maongozi ya Mungu kwa wakati huo, anahitaji awe na hekima, awe na maarifa, awe na ufahamu ambao maamuzi yanapokuwa yametoka yanakuwa ni maamuzi ambayo hayaleti majuto, hayaleti hasara na hayawafanyi watu wakawa wananung'unika. Kwa hiyo kiongozi anatakiwa aombewe ili awe na akili thabiti na moyo wake asiwe mwepesi wa kupeperushwa na ushawishi wa aina mbalimbali. Kumbuka, kiongozi ndiye ambaye ameaminiwa na Mungu kwa ajili ya direction au dira ya lile kundi la Mungu, na watu hufuata maono na mwelekeo wa kiongozi wao. Kiongozi mwenye ufahamu huleta umoja, utulivu na ukuaji wa kiroho, wakati kiongozi asiye na ufahamu huleta machafuko na migawanyiko. Kwa hiyo tunahitaji kuomba kwa ajili ya kiongozi ili ufahamu wake, awe na hekima, awe na maarifa, aweze kuliunganisha kundi, lakini kulipeleka mahali ambapo Mungu amekusudia. Eneo la pili, hebu omba kwa ajili ya ufahamu, kwa ajili ya hekima, kwa ajili ya maarifa ya kiongozi wako. Lakini jambo la tatu ambalo ni la muhimu sana ni kuomba kwa ajili ya ndoa na familia ya kiongozi wako wa kiroho. Na tunasema kwamba ndoa na familia ya kiongozi wa kiroho ni eneo ambalo mara nyingi sana shetani hupeleka mashambulizi, kwa sababu anajua familia ya kiongozi na ndoa yake inapokuwa salama, basi yule mtu atakuwa na utulivu hata wa kuweza kusikia sauti ya Mungu, lakini wa kuweza kutekeleza yale ambayo Mungu ameweza kuyaweka katika moyo wake. Kwa hiyo ni muhimu sana kuombea familia ya mtumishi wa Mungu, ndoa yake, watoto wake, kwa sababu katika familia yake tunasema pale ndiyo kiota cha huduma yake. Kwa hiyo familia ni msingi wa huduma ya kiongozi wa kiroho. Kwa hiyo kabla mtu hajawa kiongozi wa kiroho, yeye kwanza atakuwa ni mume au ni mke, ni mzazi katika ngazi ya familia. Kwa hiyo familia inakuwa inahusiana au inagusa huduma yake moja kwa moja. Hawezi kuwa na utulivu na umakini wa kuongoza kundi kubwa kama lile kundi dogo la pale nyumbani linamsumbua na linamshinda. Kwa hiyo huyu kiongozi bora ambaye anafanya vizuri katika huduma, kwanza kama ni nyumbani, ni lazima awe mume bora, ni lazima awe mke bora, ni lazima awe baba bora, ni lazima awe mama bora. Kwa hiyo ule ubora katika familia ndio unaompa sifa hata za kuwa kiongozi katika kundi lile ambalo Mungu amempa. Kwa maana hiyo sasa, familia ya kiongozi inapokuwa imevunjika, haina amani, huduma ya kiongozi inapata majeraha makubwa, na Ibilisi hutumia nafasi hiyo kuleta shida katika huduma yote kwa ujumla. Kwa hiyo maombi kwa ajili ya kumlinda mtumishi wa Mungu pamoja na familia yake ni muhimu sana. Shetani hulenga familia ya kiongozi ili kuharibu na kudhoofisha huduma. Shetani anajua kuwa akishindwa kumwangusha kiongozi moja kwa moja, anaweza kumwangusha kupitia familia yake, anaweza kumwangusha kupitia ndoa yake, anaweza akamwangusha kupitia watoto wake au wanafamilia wanapokuwa na migogoro au wanapokuwa hawataki kuitambua au kujihusisha na familia ya mzazi wao. Kwa hiyo ile ni mbinu na mkakati wa Ibilisi Shetani. Mfano, kama mme au mke wa kiongozi anaumizwa, huzuni hiyo humgusa kiongozi moja kwa moja.
Na inaweza kuathiri maamuzi katika huduma yake. Kwa hiyo kuombea familia yake ni kumlinda kiongozi mwenyewe dhidi ya mashambulizi ya adui. Lakini familia ya kiongozi wa kiroho, ndoa yake ni kielelezo pia katika huduma. Kwa hiyo kama familia ya kiongozi, ndoa yake na kwa ujumla wake yale mahusiano katika familia yanakuwa yana mfarakano, yanakuwa hayana ushuhuda mzuri, inasumbua na kuleta doa katika huduma ambayo Mungu amemwitia yule mtu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuimarisha maombi ya familia ya mtumishi wa Mungu ili iendelee kubaki kuwa kielelezo cha mfano mzuri kwa jamii ya waamini na kuhakikisha kwamba Ibilisi hapati nafasi ya kuharibu huduma au kushambulia huduma kupitia katika familia. Tunasema kwamba familia pia ni eneo la kwanza la mapambano ya kiroho. Kwa kiongozi anaweza kuhubiri, akafundisha na kuongoza kwa bidii, lakini adui huanza mashambulizi nyumbani. Kwa hiyo maombi ya ulinzi wa kiroho kwa mume au mke au watoto wake ni muhimu sana ili kuweza kumsaidia huyo mtumishi wa Mungu aweze kufanya vizuri. Lakini ndoa yenye afya humtia kiongozi wa kiroho nguvu ili aweze kuendelea. Kwa hiyo ndoa yenye furaha humletea kiongozi amani, faraja na msaada hata anapokuwa katika huduma. Lakini ndoa yenye maumivu humvunja moyo na humzuia pia kufanya kazi ya Mungu ile kwa bidii na kwa amani na kwa utulivu. Kwa hiyo maombi kwa ajili ya ndoa ya kiongozi ni uwekezaji mkubwa sana wa kiroho unaoleta nguvu, amani na utulivu katika huduma yake. Kwa hiyo watoto wa viongozi ni watoto ambao wanahitaji kuombewa, watoto wa viongozi wa kiroho. Watoto wa viongozi wa kiroho mara nyingi wanakabiliwa pia na vita vya kiroho kwa sababu wamezaliwa ndani ya familia ya kitumishi. Wanaweza kukatishwa tamaa, wanaweza kushawishiwa na ulimwengu, wanaweza kuasi au kutokana na mashambulizi ya adui. Kwa hiyo wakati mwingine adui akitaka ampige mtumishi wa Mungu anaweza akashindwa kwake yeye moja kwa moja, lakini anaweza akashambulia familia yake. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na ulinzi wa maombi juu ya familia ya mtumishi wa Mungu ili huyo mtumishi wa Mungu aweze kuwa na utulivu na amani katika kumtumikia Mungu. Kwa nasema kumwombea kiongozi wa kiroho bila kuiombea familia yake ni sawa na kulinda paa la nyumba bila kujali msingi wake. Familia ni moyo wa huduma. Kwa hiyo kila mfuasi na kila mshirika wa kanisa au huduma yoyote anapaswa kujifunza kusema kila siku, Bwana, linda ndoa, linda watoto, linda familia ya kiongozi wetu, ili ngome yake ikawe imara na adui asipate nafasi kumshambulia mtumishi wako kupitia familia yake. Kumbuka, kiongozi ni wakala wa Mungu. Kiongozi ni mbeba maono. Kiongozi ni mtu ambaye Mungu amewekeza vitu ndani yake. Kwa hiyo adui akitaka kukwamisha kitu cha Mungu, atampiga kwanza mchungaji, atampiga yule kiongozi wa huduma. Na anampigaje? Anampiga katika maeneo mbalimbali, na mojawapo ni eneo la ndoa, ni eneo la familia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuomba katika ili eneo la tatu. Lakini eneo lingine la nne na la msingi sana pia ni kuomba kwa ajili ya uchumi wa kiongozi. Huyo kiongozi wa kiroho anahitaji kuwa na uchumi mzuri. Hali ya kiuchumi ya kiongozi wa kiroho ina athari kubwa sana katika utulivu, ufanisi na ushuhuda katika huduma yake. Biblia haitenganishi maisha ya kiroho na mambo ya kiuchumi kwa sababu Mungu anataka ufanisi katika maeneo yote. Kwa hiyo kiongozi wa kiroho anayo majukumu mengine ambayo anatakiwa kuyatimiza, maana huyu kiongozi wa kiroho ni baba, kiongozi wa kiroho ni mume, kiongozi wa kiroho ni mama, kiongozi wa kiroho ni mke. Na katika kutimiza haya majukumu ni mtu anatakiwa kuwa na uchumi mzuri. Kwa hiyo kiongozi anatakiwa kuhakikisha familia yake ina mahitaji ya msingi: chakula, makazi, elimu, afya, na vitu vya namna hiyo, ambavyo vyote hivyo vinaonyesha uhitaji wa kufanikisha mambo haya kupitia uchumi. Kwa hiyo ni muhimu sana huyu kiongozi anapokuwa anaongoza awe ni kielelezo pia cha utegemezaji na kielelezo pia cha kuihudumia familia yake Kwa njia ya mahitaji ya msingi. Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 4 na 5 inasema awe mtu anayeongoza nyumba yake vema, mwenye watoto waliotii kwa adabu njema, maana mtu asiyejua kuongoza nyumba yake awezaye kuangalia kanisa la Mungu? Au mtu asiyeweza kuihudumia familia yake, kuitegemeza familia yake, anawezaje kuwa mtu ambaye anaitegemeza kimaongozi familia ya waumini? Kwa hiyo uchumi wa mtumishi wa Mungu kiongozi ni muhimu sana ili kumponya na majaribu ya mashinikizo ya uchumi ambayo yatapunguza nguvu ya huduma. Kwa hiyo shinikizo la kifedha linaweza kudhoofisha maisha na huduma ya mtumishi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni muhimu sana kumwombea huyo mtumishi wa Mungu ili aweze kuwa vizuri katika eneo la uchumi, ili pia huduma yake iweze kwenda. Mtume Paulo katika huduma yake kuna nyakati ambazo alipata msaada wa kifedha kutoka katika yale makanisa aliyokuwa ameyaanzisha au aliyokuwa ameyahudumia. Moja ya makanisa aliyokuwa anafanya vizuri sana katika eneo la kumtegemeza Mtume Paulo ni kanisa la Wafilipi. Na ndio maana unaposoma kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 kuanzia ule mstari wa 13, Mtume Paulo anazungumza vizuri sana kwa jinsi ambavyo kanisa hili lilijipanga vizuri katika kumhudumia. Kwa hiyo huduma ya Paulo ilikwenda vizuri kwa sababu alikuwa na watu waliokuwa wanamuombea katika maeneo yote, lakini waliokuwa wanamtegemeza katika eneo la mahitaji ya kifedha. Kwa hiyo Paulo anafanya vizuri katika huduma yake kwa sababu pia kwenye upande wa uchumi mambo yalikuwa mazuri, na yalipokuwa hayajawa mazuri, Mtume Paulo yeye mwenyewe alijishughulisha katika kutafuta pesa. Sasa utafutaji ule wa pesa wakati mwingine uliathiri utendaji wake wa kazi, kwa sababu inabidi agawanye muda wake, aingie huku katika shughuli za matenti ili apate hela aweze kutegemeza ile huduma. Kwa hiyo hili jambo linaweza likasababisha huduma ya huyu mtu aliyeitwa, huduma ya huyu mtu aliye na maono na mzigo na kazi ya Mungu ikawa haiko sawa, kwa sababu anayo mahitaji mbalimbali ya kutegemeza familia. Kumbuka yeye ni kiongozi wa huduma, ni mchungaji au kwa namna nyingine yoyote ile, lakini bado ana ule wajibu wa kutegemeza kama baba, kama mume, kama mama, kama mke, ana wajibu ambao lazima autimize. Na kimsingi anapofanya vizuri sana katika eneo hilo la kutegemeza kwa wajibu wake alionao, anakuwa ni kielelezo kizuri sana cha kuweza hata kufundisha na kuzungumza juu ya utegemezaji. Kwa hiyo tunasema changamoto za kifedha zinaweza kuleta migogoro katika familia na ndoa ya kiongozi. Kwa hiyo ni muhimu sana kumwombea kiongozi katika eneo la uchumi, na pia tunalinda uchumi wake kwa kuhakikisha kwamba vinakuwepo vyanzo mbalimbali vya fedha ili huyu mtumishi wa Bwana aweze kusimama imara katika eneo hilo la uchumi. Kwa hiyo kumwombea kiongozi wa kiroho katika eneo la uchumi ni kumlinda dhidi ya majaribu, ni kumsaidia pia kusimama kwa uaminifu, ni kumwezesha kuwa baraka kwa kanisa na jamii pia. Kwa hiyo maombi haya si ya kumfanya au kumtaka awe tajiri, bali ni ya kuhakikisha kwamba anakuwa na kila kitu anachokihitaji ili aweze kusimama vizuri katika huduma yake. Wafilipi 4:19 anasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu wa Kristo Yesu. Mtume Paulo anazungumza haya baada ya kwamba kanisa la Filipi wamejiweka vizuri katika eneo la kumhudumia, na ndiyo maana sasa anaomba kwamba Mungu aweze kuwabariki, maana huduma yake imesimama vizuri kwa sababu kuna watu waliokuwa wamesimama nyuma yake kiuchumi. Kwa hiyo ni kumwombea mtumishi wa Mungu uchumi wake ukae sawa, na pale ambapo unalazimika wewe kufanya kitu kwa ajili ya uchumi wa kiongozi wako wa kiroho, usiishie tu kuomba, hebu fanyika msaada, fanyika faraja kwa njia ya kuwa sababu ya uchumi wa kiongozi wako wa kiroho kuweza kusimama na kuinuka, ili aweze kuifanya kazi ya Mungu kwa uhuru, kwa furaha na kwa amani, na sio kwa mzigo na masikitiko. Lakini eneo la mwisho la kumwombea kiongozi wako wa kiroho ni eneo la afya yake. Mungu anawatumia viongozi wa kiroho kupitia mili yao. Mili hii Ni hekalu, ni chombo ambacho Mungu anakitumia kwa ajili ya kutimiza mpango na makusudi yake. Kwa hiyo tunasema kiongozi wa kiroho ni chombo kinachotumiwa na Mungu kufikisha baraka, mafundisho na mwelekeo wa kiroho kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo afya ya mwili, afya ya akili na afya ya kiroho ina athari moja kwa moja katika mafanikio ya huduma na ustawi wa kundi analoliongoza. Kwa hiyo ni muhimu sana kuomba kwa ajili ya afya ya kiongozi wako wa kiroho aweze kuwa na afya njema. Na ni kwa nini umuhimu wa kumwombea afya njema ya kiroho? Ni kwa sababu afya ya kiongozi inaathiri ufanisi wa huduma. Kiongozi wa kiroho anapokuwa hana afya njema, upatikanaji wake unakuwa ni hafifu katika huduma. Kwa hiyo kiongozi mgonjwa au dhaifu kimwili hawezi kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Kwa maombi ya waumini kwa ajili ya afya yake yanamwezesha kuwa na nguvu, uvumilivu na uhai wa kutenda kazi ya Mungu kwa bidii. Kwa hiyo ni muhimu sana, kwa sababu afya ya huyu mtumishi wa Mungu ina athari ya moja kwa moja na ile kazi ya Mungu ambayo Mungu amemwitia. Lakini kiongozi mwenye afya njema huweza kuwahudumia wengine kwa ufanisi. Ili kiongozi aweze kumsaidia aliye dhaifu, lazima yeye mwenyewe awe na nguvu. Afya njema humsaidia kiongozi kuwa na chanzo cha faraja kwa wengine na si mzigo. Kwa hiyo ni muhimu sana huyu mtumishi wa Mungu awe na afya njema. Afya huathiri moyo na mtazamo wa kiongozi. Wakati mwingine magonjwa au uchovu huleta msongo wa mawazo na huzuni na hasira zisizo za lazima. Kwa hiyo kiongozi mwenye afya njema huwa na mtazamo chanya, moyo wa furaha na akili tulivu katika kutoa maamuzi ya kiroho. Moyo wa furaha ni dawa njema, bali roho iliyovunjika huikausha mifupa. Kwa hiyo ni muhimu sana kumwombea huyu mtumishi wa Mungu ili aweze kuwa katika nafasi ya kuweza kuhudumu vizuri. Lakini afya ya kiongozi ni ulinzi dhidi ya mipango ya adui. Adui mara nyingi hulenga mili na akili ya viongozi ili kudhoofisha huduma yao. Adui akitaka kudhoofisha huduma, akitaka kudhoofisha wito, huyu adui atampiga kiongozi ufahamu wake, atampiga kiongozi afya yake. Kwa hiyo ni vizuri sana katika maombi ya kumwombea kiongozi, kumbuka kuomba kwa ajili ya afya yake. Afya ya kiongozi wa kiroho ni baraka kwa kundi analoliongoza. Kiongozi mwenye afya njema huleta utulivu wa kiroho na kwa kundi. Anapokuwa na nguvu, kanisa nalo linapata hamasa, linapata nguvu na uthabiti katika kazi ya Bwana. Kwa hiyo tunasema kiongozi mwenye afya huwa mfano wa nidhamu na utunzaji wa mwili. Kwa hiyo maombi ya afya pia humtia moyo kiongozi kuishi kwa nidhamu, kupumzika, kula vizuri na kuzingatia mwili kama hekalu la Bwana. Kwa hiyo afya ya kiongozi wa kiroho ni muhimu kwa sababu inaathiri moja kwa moja mwelekeo wa huduma na ustawi wa kundi. Na maombi ya kanisa kwa ajili ya afya yake ni mbegu ya amani na nguvu na ufanisi katika kazi ya Mungu. Kwa kiongozi mwenye afya njema ni baraka kwa kanisa na afya njema ya kanisa kwa ujumla wake. Sasa mambo haya matano ni mambo ya msingi sana ambayo kila mtu ambaye anampenda Mungu na ana mapenzi mema na makusudi na mpango wa Mungu ni muhimu sana kujitoa kwa ajili ya maombi haya ya mambo matano ambayo yanainua huduma, yanajenga kanisa, kwa sababu kiongozi ni wakala wa Mungu. Kwa hiyo uzima wake na mahusiano yake na Mungu ni jambo la msingi sana. Lakini swala la yeye kuwa ni mtu ambaye anamwomba Mungu ni jambo la msingi sana. Afya yake ni jambo la msingi sana. Familia yake na ndoa yake ni jambo la msingi sana. Uchumi wake ni jambo la msingi sana. Kwa hivyo vitu vyote vinapokuwa vimekaa pamoja vinasababisha ile kazi ya Mungu inasimama na kusonga mbele. Kwa hiyo nikutie moyo wewe unayesikiliza, unayefuatilia, hebu uwe na muda wa kuomba kwa ajili ya maeneo haya matano ambayo kimsingi adui pia huwa ana target. Ukifanya utafiti wako wewe mwenyewe utagundua ya kwamba adui anapotaka kuipiga au kuidhofisha kazi ya Mungu atatarget maeneo haya matano ambayo tunahitaji kweli kumwomba Mungu. Ukitaka kufahamu kwa kina juu ya mambo matano ya msingi ya kuomba kwa ajili ya kiongozi wako wa kiroho, kipo kitabu ambacho kinapatikana Kwa ajili ya kusaidia wewe kiongozi wa maombi au mtu mwingine yeyote ambaye anatamani kuona ufalme wa Mungu unasonga mbele kupitia viongozi ambao Mungu amewainua, basi kitabu kinakufaa. Kinapatikana kwa shilingi 5,000. Piga simu 0752 80 52 76, kitakusaidia kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Kwa mafundisho zaidi ya neno la Mungu, tembelea Facebook account yangu, Instagram, lakini karibu pia YouTube ili uweze kupata mafundisho ya neno la Mungu. Lakini karibu pia kanisa ninalohudumu lipo Mbweni Mpiji, Dar es Salaam, na unaweza ukafika mahali pale kwa ajili ya mafundisho, kwa ajili ya ushauri wa kiroho. Lakini sana sana piga simu 0752 80 52 76 kwa ajili ya maelekezo ya namna ambavyo unaweza ukafika mahali pale na ukapata huduma ya kiroho. Mungu akubariki. Karibu tena kwa vipindi vinavyofuata ambavyo vinapatikana kupitia akaunti zangu hizo, na zinapatikana kila siku ya Jumamosi. Mafundisho haya yanakujia kila siku ya Jumamosi saa 4 usiku, lakini unaweza ukafuatilia hata kama utakuwa umekosa kipindi hicho, unaweza ukafuatilia wakati mwingine, maana yataendelea kuwepo. Mungu akubariki. Asante sana kwa kunifuatilia, lakini pia washirikishe na watu wengine haya mambo mazuri ambayo umeweza kuyapokea kupitia fundisho hili. Mungu akubariki. Asante, tuonane wakati mwingine.